Tupo na Waziri Barnabas. Waziri Barnabas ni mdau, pia ni mwimbaji, lakini pia ni mkurugenzi wa Right Bearers na ni mkurugenzi pia wa studio inaitwa JCB Studio. Leo pia ni moja kati ya wadau ambao wamefika mahali hapa kwa sababu pia ni waimbaji wa Right Bearers nao wameshiriki, lakini naye ana machache. Nini uzoefu wake katika matamasha tofauti tofauti, lakini pia kuna jambo ambayo anaweza akaliongelea kuhusiana na tukio hili la leo la uwekaji wakfu wa DVD namba 1 wa Sonda ya Dilu. Mr. Barnabas, nini ambacho umekiona, umedetect kitu gani ambacho pengine kimekutouch kwa namna tofauti kuhusiana na matamasha mengine na tamasha la leo pengine labda limekubadilishia mtazamo kuhusiana na wengine labda walikuwa wanalalamika habari ya kiingilio, wengine walikuwa wanalalamika habari ya watu kufika kwa sababu ya kiingilio, wengine watakuwa wachache sana. Nini mtazamo wako katika swala kama hili?
Nashukuru. Mtazamo ni kwamba kama ulivyoona leo, nadhani watu wamehudhuria. Kulikuwa na changamoto ya mvua, lakini watu walikuwa wengi wa kutosha kwa ajili ya kuwasupport Sonda ya Dilu. Nadhani kinachovutia na kilichovutia siku ya leo ni kwamba hawa Sonda ya Dilu ndo wanatoa DVD yao ya kwanza. Kwa hiyo watu walikuwa na shauku kuja kuwasupport. Tumesikia wana mahitaji mengi, lakini pia tumesikia nyimbo zao, japokuwa wameimba kama 3 4, hazikuwa nyingi sana, lakini nadhani watu walikuja kuwasupport ili kazi yao ya kwanza itoke, maana itajenga msingi wa kutoa kazi zingine nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo imefurahisha sana, pamoja na kuwa na mvua, lakini ukumbi ulikuwa umefurika. Tunafurahi kwamba vijana wamemaliza vizuri na tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo yamefanyika siku ya leo.
Tukiangalia hii ni generation ya vijana. Vijana wamekuwa wakiamua kufanya kazi tofauti tofauti, lakini wewe kama mdau, hawa vijana wanafanya gospel, kuna namna pia wanatakiwa wa move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nini ushauri wako kwa vijana wengine kama hawa ambao pengine wanafanya vitu ambavyo ni secular, yani ambavyo sio vya dini, lakini pia wanahangaika kutafuta maisha, lakini wao wamejikita kufanya kazi ya Mungu? Unaliongeleaje swala hili?
Mi kwa maisha ya sasa hivi, shetani ana mambo mengi sana ambayo anayaleta. Tunaona kwenye social media, katika radio, katika TV, katika vyombo vyote vya habari. Unakuwa unaona matukio ambayo vijana wanavutwa, wanaingia katika madawa ya kulevya, wanaingia katika issues ambazo baadaye zinakuja kuharibu future ya hawa vijana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ambao wako kanisani ni kwamba waweze zaidi kufanya kazi ya Mungu, maana hiyo inawajengea msingi mzuri wa maisha yao ya Ukristo, lakini na maisha ya watu ambao wanastaha katika jamii. Maana ukiingia katika Ukristo, tuseme ukiwa Mwadventista, unafundishwa masomo mengi, kuepukana na ngono, kuepukana na madawa ya kulevya, kuepukana na ulevi na uvutaji wa sigara, hiyo lifestyle ambayo inachosha mwili. Kwa hiyo nimeshukuru sana kuona vijana wengi wamekuja kuwa support. Wito wangu ni kwamba hapa tulipokuwa, sidhani hata kama kulikuwa na pasta yeyote ambaye alikuja kuangalia. Hawa ni Waadventista wa Sabato, wote tuliokuwepo hapa wengi ni Waadventista, lakini kumekuwa na mpasuko, yaani support ya kanisa unakuwa huioni. Hiki ni kikundi ambacho kimeandikishwa rasmi, kiko pale Ukonga, lakini hakuna pasta yeyote aliyekuwepo. Na hii sio mara moja, naiona mara nyingi sana kwamba vijana wanajimobilize wao wenyewe, wanafanya kazi ya Mungu wao wenyewe. Na ukumbuke kwamba mahubiri kwa njia ya nyimbo yanaenda kwenye YouTube, yanaenda dunia nzima. Kwa hiyo vijana wanapoimba wana mchango mkubwa sana katika kumtangaza Kristo. Ombi langu kwa wachungaji, kunaweza kukawa na mapungufu katika hii sekta ya vijana kuimba, lakini yanaongeleka. Ningewaomba kushirikiana na vijana. Tunazo idara za vijana ambazo ziko za conference za union. Yaani niwaombe sana watafute namna, maana hii inakuwa tu ukiandaa kitu chako wazazi wasipokuja inaonyesha tu kwamba wamekususia. Unaona? Kwa hiyo mimi ombi langu ni hilo kwa wachungaji wangu wa kanisa la Kiadventista wa Sabato. Kunaweza kukawa na mapungufu, lakini watafute namna ambayo watakuwa incorporated katika huduma hizi. Unajua kwa Afrika bado kanisa la Wasabato linavutia vijana. Nenda nchi za nje, sisi tulikuwa Uingereza, sehemu mbalimbali, vijana hawapo kanisani, wanakaa wazee. Kwa hiyo hii neema iliyopo huko Afrika, ni waombe tu wachungaji wangu waithamini, maana hawa vijana ndio kanisa linalokuja.
Wanahitaji hapa hapa walipo waandaliwe kwa ajili ya kulisave kanisa in future, wakati wazee wakiwa wameshaondoka.
Siku za hivi karibuni waimbaji wa Light Bearers wameshiriki ni tamasha la uimbaji, lakini pia lilihusisha kuhusiana na matibabu ya watoto wadogo ambao pengine wamezaliwa na midomo sungura. Tamasha kama hili tumeona mara kadhaa mmekuwa pia mkishiriki. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili swala? Mmekuwa pia mkionekana mna support sana huduma kama hizi za matibabu sehemu tofauti tofauti, na mdau unamuelezeaje ambaye anatazama sasa hivi kuhusiana na hili tukio?
Ndugu yangu, nikwambie, katika jamii kama za Kitanzania watoto wengi wanazaliwa wakiwa na vichwa na maji, wanazaliwa midomo yao ikiwa imekatika, wengine ni albinos. Tunachofanya ni kuungana na hizi NGO, mojawapo ni SQF, ambao wao wanawa identify hawa watoto waliozaliwa na haya mapungufu ya utotoni na kwenda kuwapeleka katika hospitali zinazotoa matibabu bure. Kwa hiyo sisi tunashirikiana nao kama kuhamasisha jamii na kulihamasisha kanisa kwamba akina mama wakifundishwa elimu ya afya inaweza ikazuia haya matatizo ya watoto kuzaliwa na deficiencies. Ni kwa sababu ya vitamins tu. Kwa hiyo tunashirikiana ili kucreate awareness. Hawa watoto wengine wananyongwa, wengine wanauawa, na sio kwa sababu ya dhambi za wazazi au kwa sababu ya laana, ni kwa sababu ya ukosefu wa madini yaliyo muhimu katika afya zao. Kwa tunachofanya ni kucreate awareness. Ni jambo lililo jema pia. Of course huu ni mwaka wa pili tunafanya, tunapata changamoto katika kanisa hapa na pale, lakini hatuchoki kwa sababu mission yenyewe ni mission iliyo bora na iliyo njema machoni kwa Mungu. Kwa hiyo ombi letu lingine ni kwamba tuweze kusupport pia mission ya afya, kwa sababu kanisa letu linaeleweka katika mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya chakula. Nadhani tukifanya hivyo jamii itatuona tofauti, na kule wana appreciate sana watoto ambao wamepatiwa matibabu haya bure. Na niwaombe ambao wana watoto hawa popote walipo Tanzania wanaweza kawasiliana na mimi tukawapeleka katika hiyo NGO, wanapatiwa matibabu bure. Kwa hiyo tunapoenda kule tunakusanya pesa pia kwa ajili ya kuwasaidia watoto walio na mapungufu ya afya wanapozaliwa.
Tunapoelekea kumaliza, Light Bearers wameanza muda mrefu na kuna ladha yao ya tofauti mbali na makundi mengine. Mna mipango gani? Tupo mwaka mwingine, ni mwaka mpya. Mna mipango gani kama Light Bearers kwa mwaka huu? Tuna approach katikati ya mwaka, lakini kama Light Bearers mipango yenu ni ipi tunapoenda kumalizia mwaka?
Asante sana Kato. Mipango kwanza ni kutoa DVD namba 3 na namba 4 ambazo tulirekodi Uingereza. Zimechukua muda kidogo, lakini tunaomba washiriki na wapenzi wa mziki wa Injili wazisubiri, zinakamilika sasa, zitatoka. Lakini pia sasa hivi kama leo hapa tulikuwa tunajaribu nyimbo mpya kabisa. Nadhani kama umezisikia na umezisikia kwa mara ya kwanza, hata baadhi ya waimbaji hawajazimaster vizuri, ni mpya kabisa. Hiyo tunafanya album namba 5. Kwa hiyo tunafanya audio, tunafanya na video. Kwa mipango yetu ni kwamba hizo kazi namba 1 mpaka 5 zikamilike mwaka huu ili matoleo ya audio na DVD yaweze kutoka. Lakini pia mwaka huu tuna makambi kama matatu ambao tutashiriki, na Mungu akipenda tuna safari pia ya Marekani mwezi wa 9. Then tukirudi mwezi wa 10, 11 tunaangalia mambo mengine, na nadhani ninalofikiria maybe kushirikiana na Injili Leo na vyombo vingine na washirika wadau wa music, labda tuandae tamasha kwa ajili ya mwisho wa mwaka ambapo waimbaji wengi tutakutana kwa pamoja ili tuweze kumtukuza Mungu kwa kutulinda mwaka huu.